Dhambi zangu na kutubu kweli, na usiku kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washarika tusimame. Antifoni na Zaburi ukurasa wa 283 kwa vitabu vidogo. 283. Tazama Bwana mtawala amekuja. Mikono. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Mshukuruni, limidini jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Aya siku ya Bwana ya kwanza inayofuata siku ya Ufunuo inasema, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na tuombe. E Bwana, twakusihi uzifikishe kwa Baba kwa wema wako wa mbinguni haja za watu wako wakuombao, ili wajue ya kupasayo kutenda na kupewa nguvu ya kutimiza wajuayo, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize somo la pili kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 14 hadi ule wa 18. Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari ni ule wa 14 hadi ule wa 18, na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki Wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu atatoa pepo, atasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Neno la Bwana. Tuikiri imani ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote, kutoka atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Masharika tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kwaya ikijipanga na mzee wa kanisa akijiandaa kwa matangazo, niombe ile kamati ya changizo ifike kwenye meza pale kwa ajili ya kupokea changizo za watu, na pia kwa wale ambao bado hawajatoa ile sadaka ya Epifania waweze kufanya hivyo. Na pia leo baada ya matangazo, wakati tutaimba ule wimbo tumshukuru Mungu, tutatoa sadaka zetu za ahadi na collect, kwa maana tunajua baadaye tutakuwepo na maombi ya wale ambao watamshukuru Mungu pamoja na maombezi. Kwa hiyo tutaanza na sadaka ya ahadi na collect baada tu ya matangazo. Baada ya mahubiri itafuata wale ambao watamshukuru Mungu kwa fungu la kumi, shukrani za pekee na maombi yatafanyika. Kwa hiyo basi niwakaribishe kwaya, karibuni.
Anza na Bwana. Anza, anza. Anza na Bwana.
Anza, anza.
Anza na Bwana.
Anza, anza.
Anza na Bwana.
Anza, anza. Uanze naye, ushinde naye, ulale naye, ukeshe naye. Anza yote na Bwana Yesu. Tenda yote naye. Uanze naye, ushinde naye, ulale naye, ukeshe naye. Anza yote na Bwana Yesu. Tenda yote naye.
Kutwa.
Tenda naye.
Tenda na Bwana
kazi zote,
na mchana kutwa.
Tenda naye.
Tenda na Bwana
kazi zote. Uanze naye, ushinde naye, ulale naye, ukeshe naye, anza yote na Bwana Yesu, tena yote naye. Uanze naye, ushinde naye, ulale naye, ukeshe naye, anza yote na Bwana Yesu, tena yote naye.
Akuita,
Akuita Bwana shambani mavuno mengi, fanya kazi ya Bwana kungali mchana.
shambani, fanya, Bado, bado,
bado kitambo kidogo, huwezi kufanya kazi.
huwezi, Giza,
giza likiingia, usichelewe.
Akuita,
Akuita Bwana shambani mavuno mengi, fanya kazi ya Bwana kungali mchana.
shambani, fanya, Bado, bado,
bado kitambo kidogo, huwezi kufanya kazi.
huwezi, Giza,
giza likiingia, usichelewe.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Karatu. Matangazo ya USHARIKA WA KARATU MJINI tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024. Siku ya Bwana ya kwanza baada ya Ufunuo. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Tunawakaribisha wageni na wenyeji wote. Tumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Mungu atubariki tunapoingia na tunapotoka nyumbani mwake. Tuna cheti kimoja cha safari kinamhusu Magdalena, anatokea KKKT Dayosisi ya Mbulu, Jimbo la Kaskazini, USHARIKA wa Daudi. Kama yupo tunaomba asimame atusalimie. Naona yupo. Kama kuna wageni waliotufikia bila vyeti vya safari, tunaomba wasimame watusalimie na kujitambulisha walipotoka. Naona pia hakuna. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa sadaka ya fungu la 10. Tutakuwa na maombi na maombezi. Wakristo tunaomba tujiandae vema. Tangazo la pili. Jumuiya za mtaa wa Karatu mjini zinatangaziwa kukamilisha uwiano wa shilingi 30,000 kwa kila jumuiya kwa ajili ya kuaga wazee wa usharika tarehe 25 mwezi wa pili 2024. Tangazo la tatu. Tunaandikisha kipaimara mwaka wa kwanza. Vifaa ni cheti cha ubatizo, kitabu cha nyimbo, furaini, Biblia, fagio na ndoo. Mwisho wa kuandikisha ni tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 na ni siku ya kuwapokea Ni tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 Jumamosi, na tarehe 3 mwezi wa pili 2024 wataanza masomo rasmi. Tangazo la nne, shule ya chekechea itafunguliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Ada ni shilingi 100,000 kwa mwaka. Tangazo la tano, kutakuwa na kusanyiko la vijana wote wa mitaa kuanzia umri wa miaka 25 hadi 40 siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024 hapa usharikani kuanzia saa 8 kamili mchana. Tangazo la sita, shukrani. Leo katika ibada ya pili, familia ya Bwana Fredi Ulomi watafika madhabahuni kumshukuru Mungu kwa matendo makuu waliotendewa. Wakristo tunaombwa tuwasindikize. Tangazo la saba, familia ya mwinjilisti Patrick Matle wanaofuraha kwa kuzaliwa kwa mtoto wao wa kike aliyezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 Lutheran Hospital. Mama na mtoto wana afya njema. Wamemshukuru Mungu kwa sadaka ya shilingi 20,000. Tuendelee kuwaombea. Mahudhurio na matoleo ya sadaka za jumuiya: watu wazima 233, watoto 27, jumla 260, sadaka yao 185,600. Utaratibu wa kutunza usafi. Jumamosi ijayo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024 ni jumuiya ya Baraka. Ratiba ya zamu za wazee tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024. Ibada ya kwanza Benjamin Masuki, Angelina Joseph. Ibada ya pili Zefania Sanka, Christina Kitwala, Eliamo Minja, Josephine Frederick. Ibada ya tatu Daniel Sarwat na Emmanuel Ane. Ibada ya nne Elibariki Donya, Joyce Dastan, Mediana Lazaro na Wilmina Yoram. Mahudhurio na matoleo ya tarehe 31 mwezi wa 12 2023 na tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Wanaume 752, wanawake 1433, watoto 8, watoto wa shule ya Jumapili 452, jumla 2625. Sadaka za Injili, ahadi 2,392,900, ahadi kipaimara 16,600, kolekti 1,089 na 300, kolekti shule ya Jumapili 12,000, shukrani ya wiki 565,550, shukrani ya pekee 1,158,700, fungu la kumi 667,000, shukrani ya ndoa 56,000, shukrani ya chakula cha Bwana 32,100, mavuno 30,000, madhabahuni 366,650, shukrani ya mwaka mpya 4,602,350, jumla 11,409,150. Sadaka za michango inayoingia na kutoka nyumba kwa nyumba 204,200, harambee 66,000, jengo 8,000, kwaya ya watoto 70,000, kuelimisha 837,000, jumla 1,185,200, jumla kuu 12,594,350. Jumla ya idadi ya watu wazima waliohudhuria ibada 3128. Jumla ya watoto waliohudhuria ibada ya watu wazima 316. Jumla ya watoto waliohudhuria ibada ni 562. Jumla ya matoleo yote 15,001,550. Toa michango yote 2,489,800.
Sadaka ya Injili 12,511,750. Toa asilimia 25 za dayosisi na jimbo 3,127,938. Baki kwa kazi ya Injili usharikani 9,383,812. Mungu awabariki wote waliosikiliza neno lake na kumtumikia kwa njia ya sadaka zao. Amen. Wimbo namba 62, 262.
Taanza na shukrani hadi na collect. Baada ya hapo Power and Victory Team tutawakaribisha.
Wireless ya leader. Yes. Ndio Bwana. Wireless ya leader.
Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, mwabudu Bwana. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, mwambie tena, umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, sisi watoto wako wa kike na wa kiume tumesimama mbele za uso wako, mioyo yetu ikiwa imejaa shukrani, unyenyekevu mkubwa mbele za uso wako. Kwanza tukushukuru kwa ulinzi na neema, baraka nyingi ambazo umeachilia kwenye maisha yetu. Sante Mungu mtakatifu kwamba we ni Mungu kwetu. Tuko mbele za uso wako sahihi, nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji. Katika kiu hii Bwana, zungumza na mioyo yetu na nafsi zetu, na si watoto wako tuko tayari. Baba, ninajiweka wakfu mbele za uso wako kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Ifunike na upako wa kukubalika kwako na kukubalika kwao. Mimi nipungue, Yesu, wewe upate kuongezeka. Roho Mtakatifu, saa imefika ya kumtukuza Mwana, ili Mwana naye amtukuze Baba katika mlima huu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen. Kitabu cha Zaburi mlango wake wa 31 mstari wa 14 na wa 15. Zaburi ya 31 mstari wa 14 na wa 15, alafu tutasoma pia Isaya mlango wa 33 na mstari wake wa 6. Nianze na Zaburi kusoma katika jina la Yesu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu nao wanaonifuatilia. Isaya 33 mstari wake wa 6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake na ya akiba. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii kuwasalimu ninyi nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa wema wake aliyotutendea. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya maombi pamoja na sadaka ya fungu la kumi na shukrani. Nimeweka mambo muhimu ya kuomba na nitatembea na mada inayosema umuhimu wa kuombea malango ya nyakati, au somo linalosema umuhimu wa kuombea malango ya nyakati. Na mistari inayotuongoza ni mistari hiyo hapo, baadaye tutaingia nayo kwenye maombi. Tunataka tuzungumze nini maana ya malango. Ni eneo la wazi linaloweza kutoa au kuingiza kitu. Lango ni eneo la wazi linaloweza kuingiza kitu au kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya nyakati ni muda uliogawanyika kwa masaa, siku, wiki, miezi na miaka. Vipindi ambavyo vimegawanyika kwa masaa, siku, miezi na miaka. Ndugu zangu wapendwa, Nyakati za mwanadamu au nyakati za mtu zina malango, na hayo malango ndo tunakwenda kuyaombea. Naomba tusogee mbele kidogo, tuangalie aina za malango ya nyakati. Aina za malango ya nyakati. Lango la kwanza ni ile siku ya kuzaliwa au siku ya kuzaliwa ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wengine mtajiuliza siku ya kuzaliwa inakuwaje lango? Anapozaliwa mtu duniani anaingia kwenye msimu mwingine wa maisha. Kwa hiyo ile kuja kuzaliwa duniani ni tayari ni lango la kuja kwenye maisha mengine. Kuishi kwenye maisha ya kuzaliwa baada ya kuzaliwa ni nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kwa nini lango? Tunasoma katika kitabu kile cha Marko mlango wa 6. Katika ulimwengu wa roho, tasoma kwenye ubao pale, lakini mimi nitazungumza kwa sababu maandishi yanaonekana pale na siko kwenye semina, niko kwenye ibada. Siku hii Biblia inazungumza ilikuwa ni siku ya kumbukumbu la kuzaliwa Mfalme Herode. Ilikuwaje kama lango? Walipoandaa sherehe ya kumbukumbu yake au kumbukizi yake, aliita viongozi wake kama tunavyosoma pale. Siku hii ilikuwa lango la mtoto wake wa kike kuinuliwa, na siku hii kama mnavyofahamu kwenye maandiko pale nilipoweka dash dash, maana yake mistari inaendelea. Sasa siku hii ilikuwa ni fursa kwa binti Herodia, wale wanaokumbuka. Mfalme alipofurahi na kushangilia, akamwambia yule binti baada ya kucheza na kufurahi, omba lolote utakalo. Maana yake ni lango limefunguliwa katika ulimwengu wa roho, maisha ya binti Herodia kubadilika. Lakini kwa sababu yule binti hakuwa na maamuzi, alienda kwa mama yake, na mama yake alikuwa mke wa Filipo mdogo wake na Herode. Alikuwa na bifu au alikuwa na chuki na Yohana Mbatizaji. Ni siku ambaye yule binti lile lango lilitumika vibaya kwa wale wasomaji wa Biblia. Mama akamwambia nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Lakini katika ulimwengu wa roho ni nini tunajifunza? Mlango ulikuwa umefunguka, fursa kwa yule binti. Baba yake anamwambia omba lolote utakalo. Nini nataka kuonyesha hapa? Hii siku ya kuzaliwa katika ulimwengu wa roho ni lango. Bwana asifiwe. Tumesherekea siku chache zilizopita siku ya mwaka mpya. Si kila mtu ile tarehe ilikuwa mwaka mpya kwake. Bwana asifiwe. Najua hapa mtajiuliza kwa nini. Mwaka mpya mwingine huwa pamoja tuache. Siku ya kuzaliwa kwako ni mwaka wako mpya. Bwana asifiwe. Inawezekana tulisoma tu tarehe imebadilika, mwaka umebadilika, lakini wa kwako ulishabadilika mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwingine mwezi wa 6. Ilikuwa siku kama hii ya Herode. Tarehe yako ilishabadilika kwamba mwaka ulishauongeza kabla ya ile siku ya mwaka mpya tuliosherekea pamoja. Sasa ile siku ni lango katika ulimwengu wa roho. Inategemea lango hili limeombewa au halijaombewa, au linapitisha kitu gani. Kwa binti Herodia ilikuwa ni siku ya kuinuliwa kwake. Baba yake anasema hata nusu ya ufalme nitakupa. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuwepo mtu wa kuombea siku hiyo kama fursa kwa yule binti, akaja akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naamini ile kichwa ilioza, hata kama ilikatwa ilioza, lakini kwake hakukuwa na faida yoyote katika ile siku. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ilikuwa imeandaliwa katika hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambayo tunaona kama lango katika ulimwengu wa roho, lango linalopitisha, linaloingiza kwenye majira mazuri au majira mabaya, sherehe. Sherehe kama lango, sikukuu zinazotokea za kitaifa, sikukuu tulizo nazo za kifamilia, au chochote ambacho kwako ni siku ya kushangilia na kufurahi ni lango. Sasa siku hii tunaisoma katika Yohana mlango wake wa 13 mstari wa 12 na ule mstari wa pili. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, akawapenda upeo. Sasa utaendelea mstari wa pili. Nilichotaka kuonyesha hapo kwenye mstari wa pili kwenye ubao unaona. Bwana asifiwe.
Yesu alijua saa imefika ya kuingia msimu mwingine ya kuinuliwa. Anasema saa imefika. Lakini katika saa hiyo hiyo msimu huo umetumika kama lango la ulimwengu kukombolewa, umetumika kama lango la Yesu kuinuliwa kutoka kwenye maisha fulani kwenda kwenye maisha mengine katika ulimwengu wa roho. Mstari wa pili, wakati huo huo shetani anamwingia Yuda kwenda kumsaliti Yesu. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeona hicho kitu. Saa hiyo hiyo anasema hata wakati ule, wakati wa chakula cha jioni, na Ibilisi akakwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni wa Iskariote moyo wa kumsaliti Yesu. Lango limefunguka, Yesu anakwenda kuinuliwa. Lango limefunguka, ulimwengu unakwenda kukombolewa, kwa sababu Yesu aliwapenda ulimwengu. Lakini wakati huo huo katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimefunguliwa. Hasa wakati huu wa sherehe, kwa wale wanaokumbuka Yesu alisulubiwa wakati wa sikukuu ya Pasaka kama lango. Bwana asifiwe. Na sikukuu ya Pasaka kwa wale wanaofahamu kwenye Biblia haijaanza Agano Jipya. Sikukuu ya Pasaka ilianza Agano la Kale, na kusudio la sikukuu ya Pasaka ni kutoka kwa taifa la Israeli katika nchi ya Misri. Katika ulimwengu wa roho lango limefunguka la watu kukombolewa. Katika ulimwengu wa roho ni siku ya sherehe, watu wanashangilia. Lakini katika ulimwengu wa roho huo huo kuna kitu kinatokea kwa Yuda siku ya anguko kwake. Bwana asifiwe. Amina, amina. Na hapa ninapozungumza katika tarehe hizi mbili ndizozungumza, katika siku ya kuzaliwa kuna watu wengi wamepoteza vitu vyao vilivyoandaliwa katika nyakati za maisha yao. Lakini katika siku hizi za sherehe familia nyingi zimepita kwenye changamoto. Wakati wa furaha watu wengi wameharibu maisha, au wengine waliojua wamepanda maisha mengine. Kuna watu hapa siku za sherehe zilizopita kwenye maisha yao inawezekana hawataweza kukumbuka, hawataweza kusahau kwa sababu ya mambo mabaya au mambo mazuri. Asa msukumo ninaweka ndani yako sio kukujutisha na kukukumbusha labda machungu uliyopitia, ni kuombea malango ya nyakati. Ujue kwamba unapopita kwenye sherehe si tu kupiga makofi, sio tu kushangilia, lakini jua ya kwamba ni lango la msimu mwingine kwenye maisha yako. Iwe ni sherehe ya ndoa, iwe ni sherehe ya kusendi au sherehe yote, chochote ambacho unakisherekea, jifunze kuiombea. Bwana asifiwe. Amina, amina. Si tulishangilia kabla ya mwaka mpya, tulishangilia kuzaliwa kwa Kristo, lakini katika sherehe hiyo hiyo kuna ndoa zimevunjika. Katika sherehe hiyo kuna vijana wameharibu maisha yao. Katika sherehe hiyo hiyo, kuna ndoa zimevunjika. Wengine tu hatusemi, lakini katika sherehe hiyo hiyo kuna watu wamepoteza mitaji. Katika sherehe hiyo hiyo kuna vitu vimetokea. Kwa hiyo kwa wale ambao mnapata fursa ya kuomba, omba kwa ajili ya inapotokea tukio la sherehe. Kuzimu nao wamekaa wanataka kupitisha cha kwao. Tusome pia kwenye kipengele hichi cha sherehe, ni kuonyeshe mambo ambayo yalipitia kwenye misimu ya sherehe. Wengine wanashangilia, wengine wanalia. Matendo ya Mitume mlango wa 12. Angalia pale ubaoni, Matendo ya Mitume mlango wa 12. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akafae akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Na ukiendelea pale mbele ndo Yakobo aliuawa. Ukiendelea pale mbele Petro amekamatwa, ametia gerezani. Majira gani? Majira haya wapendwa, ndo majira ambayo Yesu alisulubiwa. Majira haya haya ni majira ambayo wana wa Israeli walitoka Misri. Majira haya haya wengine wanashangilia Pasaka, wengine wanatiwa gerezani. Majira haya haya Yakobo aliuawa. Majira haya haya ni lango. Bwana asifiwe. Sasa inategemea lango hili kwako inapitisha nini. Majira haya haya Yesu alifufuka, watu walipata wokovu. Majira haya haya wakati huo kwenye familia ya Yakobo ni machozi na huzuni. Kwenye familia ya Petro ndio unakuta kanisa liko linaomba kwa ajili ya Petro, yuko gerezani. Na ndio kusudio la Herode kutaka kumua Petro kwenye majira hayo hayo. Bwana asifiwe. Mungu wetu atusaidie. Nachotaka kuonyesha kwamba katika kipindi cha namna hiyo watu wanashangilia sherehe. Angalia nini kinachotaka kutokea kwako. Wakati huo lango liko wazi, watu kuinuliwa, watu kunyanyuliwa, lakini kuzimu nao wanataka kupitisha vya kwao. Lakini kitu ambacho sijaandika, baadaye Roho Mtakatifu ananikumbusha, ni majira pia ambayo kama mnakumbuka ni anguko la Sulemani na anguko la Samsoni, kwa wale wanaokumbuka majira ya sherehe. Wakati ameandaa sherehe kwa mchumba wake wa kwanza kule Timna, wasomaji wa Biblia wanajua. Bwana asifiwe.
Alipoandaa sherehe akatega kitendawili, ndio kipindi hicho hicho mchumba wake anachukuliwa, ndio anguko la Samsoni linatokea pale. Kwao ni malango ambayo ya kuombea sana kwa wale ambao mnapata fursa ya kusendi au kuoza watoto wenu au mnapata sherehe, ni malango ya kuombea sana. Ndio kipindi ambacho familia nyingi wanaingia kwenye manunguniko, wanaingia kwenye lawama na maneno mengi kuachiliwa kwa watu. Maeneo hayo ni maneno ya kuombea sana, na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Mungu afunike majira yako na nyakati zako katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine la tatu, majira ya misiba. Japo watu wengi hawapendi sana, lakini tuweke tu majira ya misiba ni lango pia. Wakati ambapo kunatokea msiba au mtu ametwaliwa kwa mapenzi kabisa ya Mungu kabisa, hata sio kwamba ameuawa kwa nguvu za giza au mambo mengine, ni lango ambalo ni eneo ambalo linafungua msimu mpya katika maisha ya mwanadamu. Hii tunasoma pia katika Isaya mlango wake wa 6 mstari wa kwanza, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilichokuwa juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Wakati watu wanalia mfalme amekufa, kwa Isaya ni kama fursa ya kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malango ambayo pia anapokufa mtu usibaki tu kubaki kusononeka na kulia. Waza nini kilichoko mbele yako. Mstari ambao sijauandika utajiongeza pia ni kipindi kile cha alipokufa Musa, ilikuwa fursa. Katika kitabu cha Joshua mlango wake wa kwanza, Biblia inazungumza ya kwamba Mungu anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini ni wewe utakayewatoa watu hawa kutoka hapa kuwaingiza Kanani. Ni kama msimu mpya umefunguliwa kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo unapofika unakutana, sisi Wakristo tunaamini ya kwamba tunapokutana matukio namna hiyo lazima tujiwekee stamina fulani ya rohoni ya kwamba tunapopita kwenye tukio la majonzi, mbele kuna nini? Inawezekana sisi tukabaki na ile majonzi na nini, ni lango, ni lango. Sasa wengi nakuta pale wanaishia kwenye kutazama matukio ya misiba na yale yaliyotokea pale, hawaoni kilichoko mbele yao. Sasa ninachotaka kukufundisha, ona kama ni lango la msimu mwingine katika maisha ya kwako inapotokea jambo kama hili. Bwana asifiwe. Jambo lingine la nne, mwanzo wa miezi na mwaka ni lango. Mwanzo wa miezi na miaka ni lango. Bwana asifiwe. Ni lango la kufungua nyakati na majira kwako. Asangalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wake wa 11 mstari wa pili na mstari wa kwanza na ule wa pili. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Sasa wewe malizia kwa wakati wako, mimi naishia hapo nilichotaka kukuonyesha kwenye hiyo koma hapo. Mwanzo wa mwaka kama tulivyo sasa hivi. Hasa ile mwanzo wa mwaka inaweza kupeleka kwenye ile siku yako ya kuzaliwa, mwezi wako wa mwanzo wa mwaka wako. Lakini tuzungumze hii ya jumla ya pamoja, kipindi ambacho wafalme wanakwenda vitani, watu wanakwenda rudisha watoto shule, kipindi cha kufunga mkanda, sio muda wa kurelax na kuanza kula bata, ni kipindi cha kwenda vitani. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kwenda vitani sasa kwa ajili ya Bwana katika mwanzo wa mwaka? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kipindi ambacho watu wengi wanaumiza vichwa. Wafalme, wafalme, Bwana asifiwe. Hivi mnajua kwamba sisi ni wafalme katika Kristo Yesu? Ufunuo anazungumza, Ufunuo 5:9, aliwanunua watu wa kabila zote na lugha zote, akawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanatawala juu ya nchi. Kwa hiyo Wakristo wote wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Katika ulimwengu wa roho sisi ni wafalme. Mwanzo wa mwaka, mwanzo wa miezi, sio mwezi wa kurelax. Usitafute kula bata mwezi hii, mwezi wa kujipanga kwa ajili ya miezi 12. Ni mwezi ambao umebeba, mwezi huu wa Januari umebeba hatima ya maisha yako ndani ya mwaka. Umebeba nyakati za miezi 3, miezi 6, miezi 9, miezi 12. Ukicheza na Januari umevuruga mwaka mzima. Bwana asifiwe. Wakati huu wakulima wanajiandaa kwenda shambani kwa maeneo ambayo wanapanda misimu kama hii. Ni wakati ambapo watu wanalipa kodi za nyumba kwa wale wanaoishi kwa nyumba za kupanga na fremu ya maduka na hivi na vile. Miezi ya kufunga Miezi ya kuweka budget na mikakati mbalimbali. Maandiko yanasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokako wafalme kwenda vitani. Bwana asifiwe. Miezi ya kujipanga. Usitegemee mwezi huu, miezi kama hii ni miezi ya wewe kutulia na kufanya vitu fulani vya utulivu. Hapana, miezi ya kuumiza kichwa, na Mungu akupe kushinda katika mwezi huu wa kwanza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amina, amina. Lakini jambo lingine nachotaka kuonyesha kwenye kipengele hichi katika miezi hii ya kujipanga ni lango. Kumbuka tuko kwenye umuhimu wa kuombea malango. Mwezi huu kwenye mstari wa pili, Daudi hakujipanga. Daudi ni mpiganaji, kwa wale wanaofahamu, ni mpiganaji. Katika mwezi huu hajajipanga. Alimtuma Yoabu mwanajeshi wake, kwenye mistari mingine naye akawamtuma majeshi wengine, lakini ni kipindi ambacho kwenye mstari wa pili, ukiona pale kwenye mstari wa pili, Bwana asifiwe. Umeona kwenye mstari wa pili kitu kilichotokea. Kawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari katika jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari alimwona mwanamke anaoga. Sasa yaliyoendelea nyinyi mtasogea kule mbele mtajua. Bwana asifiwe. Daudi, lango hilo kwa Israeli, kwa mfalme ulishinda, lakini kwa Daudi ilikuwa anguko. Kwa wale wanaofahamu, alianguka na mke wa Uria. Wakati huu kwa wale ambao hawatajipanga, wenzao wanapanga mikakati ya maisha, mwanzo wa mwaka, mwanzo wa miezi, wakati tutokapo kwenda vitani. Daudi hakwenda awamu hii, alibaki akatoka kitandani, amelala, wenzake wako kwenye mapigano. Yeye anatoka nje, anapanda darini kwenye jumba la kifalme, anamwona mke wa Uria mwanajeshi wake, alafu anakuja kumtamani, anaanguka. Ndio unakuta anguko la Daudi. Na hapa ndipo watu wengi unafika mahali mwanzo wa mwaka watu wanajipanga kwa ajili ya miezi 12 na nyakati zao zilizoko mbele yao. Wengine wamerelax, wengine wanakula bata, wengine wanakunywa hivi na vile. Mungu na atusaidie. Ni mwezi wa kujipanga katika jina la Yesu, sema amina. Bwana asifiwe. Amina, amina. Lakini pia misimu ya mwaka, masika, kiangazi na misimu hiyo naifahamu kwenye maisha yako. Mwaka umegawanyika katika, kuna vuli, kuna kiangazi, kuna masika, ni yana malango yake. Bwana asifiwe. Na ni malango pia ya kuombea. Mwanzo mlango wake wa 28 mstari wa 22, muda nchi idumuyo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tungelikuwa kwenye semina tungechambua kila kipengele ina maana yake, ina malango yake. Kwa wale wanaofahamu, tunapozungumza siku kama siku ina malango yake. Kwa nini hamjiulizi Yesu alikufa saa 9? Bwana Yesu asifiwe. Najiulize kwa nini wana wa Israeli walitoka usiku wa manane? Ni malango, kuna malango ya siku. Malango ya siku. Sasa yale malango yanapitisha vitu kwenye maisha yako, yanapitisha vitu kwenye maisha yako. Lakini hii malango ya majira ya masika yasipoombea, masika yametajwa kibiblia kabisa na ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mungu anasema muda nchi idumuyo, majira ya kupanda, maana yake masika hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini masika haya haya, kipindi hiki hiki ndio inatokea mafuriko ambacho ni Mungu amekusudia. Katika kipindi hiki hiki ndio inatokea maafa, ndio inatokea uharibifu, lakini makusudi ambayo Mungu alikusudia watu waneemeke, mvua inyeshe, watu waneemeke. Katika lango lilo wazi, hili lango liko wazi sasa hivi la kuingia kanisani, na kusudi la hili lango ni watu kuingia kuja kumwabudu Mungu. Lakini katika lango hili hili watu wabaya wanaweza kuingia kama liko wazi. Katika lango hili wachawi wanaweza kuingia. Katika lango hili waovu wanaweza kuingia. Lakini kusudi la lango watu waje wamwabudu Mungu wao. Kwa hiyo lango linapokuwa wazi, inategemea waliowekwa kwenye malango wanalinda lango kwa kiasi gani. Lango la masika limewekwa na Mungu aliye hai kuleta neema ya mvua ili watu wapate baraka ya mazao na kadhalika. Lakini lango hilo hilo leo limesababisha maafa katika nchi, limesababisha maafa katika maeneo fulani fulani. Ashukuriwe Mungu aliye hai aliyeleta maombi haya. Tutaombea malango ya masika na malango ya kiangazi na vuli hayatapitisha mabaya kwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina, amina. Jambo la mwisho wapendwa, kwa sababu ya muda, alafu tutaendea kwenye vitu vya kuombea.
Misimu ya mabadiliko ya mifumo ya uongozi katika nyanja mbalimbali ni malango. Tunapotokea mabadiliko ya viongozi, ni kama mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani uchaguzi mkuu. Hayo ni malango ya nyakati. Katika kitabu cha Kutoka anaeleza mlango wake wa kwanza mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Pale baadaye utaelewa ndio mateso ya Waebrania inaanza. Msimu mpya, yani unapokuta kiongozi anapokuja, kati ya vitu ambavyo sisi tunachanganya, kunapotokea mabadiliko ya viongozi, huwezi kulazimisha msimu ule uliopita wa kiongozi aliyepita kuleta kwenye kiongozi wa sasa. Mara nyingi wanasema zamani za kiongozi fulani haikuwa hivi, huo ni msimu mwingine. Sasa ile wanabadilishana ndio wakati ambapo unatakiwa kuomba, na mara pengine hatukujua maisha ya kiongozi yamebeba hatima ya watu wanaongoza. Mfano, unapokuwa na mchungaji tulionaye sasa, hatima yetu imebebwa na hatima ya kwake. Yaani maisha ya kwake yamebebwa, maisha yetu yamebebwa na maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunapotokea mabadilishano ya nafasi ya uongozi ni malango. Sasa ile tunatakiwa tuiombee. Israeli wangeomba wakati wa mabadiliko ya hawa mafarao wanapobadilishana, wangeomba. Maana kuna farao wa kumpokea Yusufu kuja Misri, kuna farao wa kuondoa Waebrania katika nchi ya Misri. Sasa ile kubadilishana lango, nini kinachotokea kwenye maisha yako wakati viongozi wanapopishana? Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kwa nini kuombea hayo malango? Kwa nini tunaombea? Naweza kusema mtumishi, kuna maana gani ya sisi kuomba kwa ajili ya hayo malango? Ina maana kubwa ndugu zangu wapendwa. Sisi matukio tulionayo kwenye maisha yamefungwa ndani ya nyakati. Matukio tulionayo, hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako haiko ndani ya nyakati. Iwe jambo la furaha au jambo la huzuni, liko ndani ya msimu. Asa kwa nini tunaomba? Adui anaweza akatubadilishia yale mazuri yetu yaliyobebwa na muda, yakabadilishwa yakawa mabaya kulingana na lango ambalo halijaombewa. Mungu anakusudia mazuri kwetu, lakini adui katika lango akabadilisha yakawa mabaya au akapitisha yale mabaya. Kitabu cha Mhubiri mlango wake wa 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Kila wakati umebeba jambo kwenye maisha yako. Kwa ile kuachilia msukumo wa kuomba kwa ajili ya malango. Januari imekuja, nini kilichokusudiwa kwa mwaka huu? Hicho ndicho tunachotaka kuomba. Kile kilichokusudiwa kwa mwaka huu kitokee kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kilichotokea, kilichokusudiwa na mbingu kwamba mwezi wa pili kitu gani kitatokea kwako, hicho ndicho tunachoombea. Kiwe simame kwa ajili ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Naomba ubaoni niwekee yale mambo ambayo tunatakiwa tuombe kwa ajili ya siku ya leo. Naomba niwekee hayo mambo ya kuombea malango. Kuombea malango ili kuhakikisha yatakayopitisha ni makusudi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Tutasimama kwenye ile Zaburi ya 118 mstari wake wa 20. Lango hili ni lango la Bwana, wenye haki ndo watakaopita. Mwaka huu tunausemesha ni lango la Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu. Huu mwaka uwe lango la kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Huu mwaka uwe lango la kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anapokea kama neno la unabii kwake, ampigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Amina, amina. Jambo la pili, kuna pale kunaonekana jambo la pili. Tusome hilo la tatu kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Utabadilisha pale kutoka jambo la pili, la tatu utaweka la tatu, ili kuweka ulinzi wa kimungu juu ya nyakati na majira yako. Bwana asifiwe. Kuachilia roho ya ulinzi juu ya majira na nyakati za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye nyakati pale, kama unaona, akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Bwana asifiwe. Tunaweka ulinzi juu ya majira yako ya mwezi wa kwanza kwenda mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu kwenda mwezi wa sita, mwezi wa sita kwenda mwezi wa tisa, tisa mpaka 12 tunaweka ulinzi malangoni. Majira yako ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya jioni, tunaweka ulinzi katika damu ya Yesu. Sema amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia amani juu ya malango ya kwako, ile tulisoma katika Isaya. Isaya anasema hivi, naomba ile tuangalie pale kwenye Isaya mlango wake wa 33. Anasema hizi, anazungumza nyakati za Bwana, anasema nyakati za Bwana, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Na mimi nakuombea nyakati za maisha yako, nyakati za kukaa imara katika jina la Yesu. Anasema na nyakati za wokovu tele na hekima na maarifa, na tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo baadhi ya mambo ambayo tunakwenda kuyaombea, pamoja na yale mengine ambayo wewe uko nayo. Tunakwenda kuombea nyakati na majira za maisha ya kwako. Kama kuna wale wenye ile familia inaitoa shukrani yao ya pekee, tafadhali tutatumia maneno haya tuliyozungumza na maombi nitakayoomba itakuwa maneno yao. Naomba wasogee mbele, na wale walioshika fungu la kumi na sadaka mbalimbali ambazo unahitaji kuomba kwa ajili ya maombi haya. Wakati huo naomba praise sasa wasogee mbele tunapokwenda kuomba kwa ajili ya malango ya nyakati za kwetu. Na wale wachache ambao watasikia kusogea mbele pamoja na hawa wanaomshukuru Mungu, watangulie kwanza wanaomshukuru Mungu, lakini wale wengine wanaosikia kusimama mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai tunapokwenda kuombea majira na nyakati. Wakati praise wanajipanga, ndugu zangu, kuna watu ambao ikishafika saa 12 jioni ni muda wao wa kuumwa. Wengine saa 9 usiku wanaumwa, wengine wana misimu ya mvua nyingi, mauti inapita kwao. Lazima mtu kwenye ukoo apite, tunaenda kuomba afe, tunaenda kuomba kwa ajili yao. Lakini kuna watu ambao kipindi cha kupokea mshahara mwanzo wa mwezi ndo uharibifu unaingia kwake, magonjwa, labda roho ya uharibifu inaingia kwenye mwanzo wa miezi, ndo roho ya uharibifu vinapita kwao. Tunaenda kuomba kwa ajili yao. Kuna watu wakati ambapo hawajapata hela hawana shida, lakini wakishapata hela uharibifu unapita kwao. Tunaenda kuomba kwa ajili yao. Naomba dakika chache praise, tuabudu kidogo. Shika sadaka yako na ikuja, fanya haraka. Karibu praise.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Maanisha ndani yako.
Niguse Bwana, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, moyo wangu, moyo
Funika macho yako, funika macho yako.
Gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo Bwana
gusa moyo, moyo wangu, gusa moyo, moyo gusa moyo, moyo
Yesu,
gusa moyo,
gusa moyo wangu, gusa moyo Bwana,
moyo
Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwamini Mungu anakwenda kufunika majira na nyakati zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, sante kwa ajili ya watoto hawa, watumishi wako ninawainua kwenye madhabahu yako e Bwana. Sante kwa mafunuo haya kuombea malango ya nyakati e Bwana. Nami nakuja mbele za uso wako nikiziombea zile siku za kuzaliwa kwao, yamkini wanajua au hawajui ile saa ambayo Mungu mtakatifu walizaliwa, adui asije akatumia kama lango la kuachilia uharibifu kwao na kwa watoto wao e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaikomboa ile siku ya kuzaliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunika hiyo siku katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali ambapo adui aliachilia roho ya uharibifu katika ile siku ya kuzaliwa kwako, kama aliachilia mauti na magonjwa na maradhi, ninachomoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaombea hiyo lango la siku ya kuzaliwa kwako katika jina la Yesu, kuzaliwa kwa watoto wako, kuzaliwa kwako au kwa mwenzi wako, hiyo siku naiatamia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaziombea siku zote za sherehe zilizopita na zitakazokuja kwenye maisha yako, chochote kilichopitishwa kwenye maisha yako katika ile siku ya sherehe na sikukuu mbalimbali zilizotokea kwenye maisha yako na zitakazotokea, ninaziatamia kwa damu ya Yesu hilo lango la sherehe katika jina la Yesu, ambaye adui alitumia kwa ajili ya kuwatesa kanisa, asije akatumia kwako hilo lango la sherehe. Sikukuu za kiserikali, sikukuu za familia, ninaziatamia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Nyakati zako ambazo zinapitisha katika jina la Yesu, hilo lango la sherehe zinazoleta msimu mpya kwako, ninaachilia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mauti haitapita kwenye lango la sherehe, roho ya uharibifu haitapita kwenye lango la sherehe kwenye familia yako katika jina la Yesu. Ile mauti iliyoandaliwa katika siku za sherehe katika jina la Yesu ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikukuu zote utakazoziadhimisha kwenye maisha yako katika mwaka huu na siku zilizoko mbele yako, ninaziatamia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Pasaka ipite kwenye lango la sikukuu katika jina la Yesu. Ninaombea majira yako ya asubuhi, ninaombea majira yako ya asubuhi katika jina la Yesu. Asubuhi yako haitapitisha magonjwa, asubuhi yako haitapitisha roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaombea majira ya mchana kwa damu ya Yesu, hayatapitisha hayo malango ya mchana, haitapitisha mauti wala ajali wala roho ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaombea majira ya alasiri ile saa 9 kwenda 12, ninaombea kwa damu ya Yesu majira yako ya usiku, mauti haitatokea usiku wa manane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale mapepo na majini yanayokuvizia majira ya usiku, ninaombea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katika jina la Yesu. Majira yako ya vuli katika jina la Yesu na kiangazi ninaiombea kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaombea masika kwa damu ya Yesu, haitaleta maafa tena katika jina la Yesu, haitaleta uharibifu tena katika jina la Yesu, wala kiangazi haitaleta uharibifu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, mwaka huu e Bwana ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa e Bwana, tunaombea e Bwana nafasi za kubadilishana uongozi kwenye vyama vya siasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo malango tunayoombea kwa ajili yetu na kwa ajili ya Tanzania e Bwana, katika jina la Yesu tunaombea hayo malango kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaombea hayo malango e Bwana kwa ajili ya familia za kwetu, wakati watu wanaachiliana nafasi isipitishe uharibifu katika jina la Yesu. Hiyo lango tunaiombea haitapitisha, haitamwaga damu, haitaleta umwagaji wa damu katika jina la Yesu. Ninaombea hilo lango hata katikati ya makanisa, wakati wachungaji wanahama, ni msimu Mpya e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, ninaleta sadaka za watoto wako, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sadaka e Bwana. Wako walioweka malengo katikati ya mwaka huu e Bwana, ni mwaka ambao wafalme wanaenda vitani, wako watu ambao watahitaji kulipa kodi, wengine ada za watoto katika jina la Yesu wanaporudi shule, wengine Mungu mtakatifu watataka kujenga, wengine wanataka kulipa madeni. Yesu, ninaombea huu mwezi wa mipango e Bwana, we mwezi wa kuingia vitani, wasaidie watoto wako kwenye mipango ya kanisa, kwenye mipango ya kanisa, kwenye mipango ya familia. Yesu, simama pamoja nao katika jina la Yesu. Wale wanaorudisha watoto shule, wape ada Bwana, wafanikishe kwenye mipango yao. Wanaotaka kufungua makampuni yao, Yesu wasaidie katika jina la Yesu. Watetee watoto wako. Angalia vikundi vya kwaya kwenye malengo na mikakati yao. Ni mwaka wa kushinda e Bwana, wasaidie watoto wao na wale watakaotutazama kwa njia ya YouTube e Bwana, na wale watakaotazama video hizi e Bwana, ninatamia nyakati zao ziwe nyakati za mafanikio. Nami natamka kama mtumishi wa Mungu aliye hai, unye hizi nyakati ziwe nyakati za kuimarishwa kwako, iwe nyakati za mabadiliko kwako, iwe nyakati za mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale uliyoshinda mwaka jana uyaweze mwaka huu katika jina la Yesu. Yale ambayo mwaka jana yalikuhuzunisha, mwaka huu yasikuhuzunishe tena katika jina la Yesu. Akutetee Mungu Mwenyezi na akupiganie Mungu mtakatifu. Naomba wasaidie watoto wanaorudi shule katika jina la Yesu, waliokwisha kuondoka ukawatangulie Bwana, ukawafikishe salama, ukawatetee na kuwapigania katikati ya mwaka huu. Watetee watoto wetu e Bwana katika jina la Yesu. Huko kwenye masomo Yesu ukawasaidie, watetee, wapiganie. Uso wako uliowarudisha nyumbani wakaja likizo, huo uso ukawapeleke na ukawarudishe tena. Wasaidie na walimu wanaowafundisha e Bwana, wape hekima na maarifa e Bwana katika jina la Yesu. Tunawafunika damuni mwako Yesu, tutetee na kutupigania. Tumeamini huu mwaka ni wakfu kwako, ni mwaka wa mafanikio kwetu, ni mwaka wa furaha. Misiba na magonjwa na maradhi hayatapita kwetu katika jina la Yesu, na yale yatakayopita kwa mapenzi yako Yesu utatutetea na utatushindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Bwana kelele za shangwe.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana aonulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibuni kwa kutoa sadaka yenu, na wale wengine tutaungana nao kwa shukrani ya wiki, wakati huo kwaya wakitupa wimbo. Sababu hii namtumikia na msifu yeye siku zote. Sikilize ni furaha yangu, Mungu nipe. Komboa yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu nipe anipenda. Karibuni kwa shukrani ya wiki, wakati huo kwaya ikitupa wimbo.
Wako ukaja kwangu mimi unikomboa.
Ewe Yesu,
Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni ngao yangu, moyo wangu mimi umekutumaini.
Ewe Yesu,
Moyo wangu mimi wamshangilia Bwana Mungu, kwa wimbo wangu mimi nitashukuru.
Ewe Baba,
Ulisikia kilio changu, ukasikia maombi yangu, ukanijibu, e Mungu wangu, nakushukuru.
Ewe Yesu,
Uliacha enzi yako, uliacha utukufu wako, ukaja kwangu mimi unikomboa.
Ewe Yesu,
Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni ngao yangu, moyo wangu mimi umekutumaini.
Ewe Yesu,
Moyo wangu mimi wamshangilia Bwana Mungu, kwa wimbo wangu mimi nitashukuru.
Ewe Baba,
Ulisikia kilio changu, ukasikia maombi yangu, ukanijibu, e Mungu wangu, nakushukuru. Wangu wamshukuru Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Kwa mambo mengi aliyotenda.
Moyo wangu wamhimidi Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Amenifanya kuwa mwana.
Moyo wangu wamshukuru Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Na mwaka mpya tumeuona.
Moyo wangu wamshukuru Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Kwa mambo mengi aliyotenda.
Moyo wangu wamhimidi Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Amenifanya kuwa mwana.
Moyo wangu wamhimidi Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Amenifanya kuwa mwana.
Moyo wangu wamshukuru Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Kwa mambo mengi aliyotenda.
Moyo wangu wamshukuru Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Tuombe matoleo yetu. Ee Mungu mwenye neema na rehema nyingi, kwa hiyo tausihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho mume wako na pote duniani, kwa Yesu Kristo mwana na Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama anavyotimiza huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ni nyote mnaomtegemea na kumtumikia. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen, amen. Matendo yangu yoyote yatengeneze Yesu, niongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. Tuketi kwa sala ya kimya.